Sasa mimi natoka. Kama dereva akija hapa, wewe piga kelele za mwizi tu. Sawa.
Odi.
Karibu.
Melissa, hauwezi kufanya unachotaka kukifanya sasa. Hauwezi kutenda moyo wangu kiasi hiki. Kumbuka umeniahidi mangapi? Makosa madogo kama hayo unaondoka nyumbani. Mimi nitabaki na nani sasa? Melissa, yanazungumzika haya. Naomba rudi nyumbani tukaongee tuyamalize. Nitakueleza kila kitu.
Sawa, nyumbani kwako nitarudi endapo tu ukinijibu swali langu moja. Wewe ni nani na yule mwanamke ni nani?
कभी जो हंसते थे साथ मेरे, अब वही चेहरे दिखते हैं खामोश। तू चली गई तो सब कुछ थम गया, पर दर्द अब भी अंदर धीरे धीरे जलता है। कुचल दिए हैं ख्वाब अपने मैंने, तू खुश रहे बस यही दुआ है। अब ना कोई शिकवा ना कोई सवाल, तेरी याद ही मेरी सजा है।
अब तेरे लौटने की आस नहीं, इसलिए भी ये दिल उदास नहीं। तेरी यादों का जहर पी लिया, अब किसी दर्द से कोई खास नहीं।
अब तेरे लौटने की आस नहीं, इसलिए भी ये दिल उदास नहीं।
Karibu mzee wangu.
Asante baba.
Naona umetoka mbali sana mzee wangu.
Sana.
Ujio wako hapa najua nikiangalia hivi kwenye uwanja wangu pamoja na mizimu ya Gova Lavana inazungumza, wewe mzee una shida. Hapo umeshafika. Basi usiwe na shaka. Subiri waite mzimu wa Gova Lavana wasogee hapa tusaidie tatizo lako.
Sawa.
Ewe mzimu wa Gova Lavana, popote pale mlipo na wahitaji katika kilinge changu hapa. Kuna mtu anasumbuliwa. Kwa hiyo nawaombeni sana mfike mara moja. Karibuni, karibuni, karibuni. Mzee, na imani siongeagi peke yangu. Na sichagua peke yangu, na vijana ambao nawategemea na mimi. Nina mizimu ambayo inaniongoza kusaidia matatizo ya vijana kama nyie, kama wazee, watu wote wenye shida.
Ndio, ndio.
Umeona? Kwa sasa nimeona wewe tatizo lako ni masikio.
Sawa kabisa. Umejuaje baba?
Na hayo masikio yametokana na kuchungulia kwenye manyumba ya watu.
Hilo mpaka umelisema, umejuaje? Maana tatizo hili lilinikuta, tulikuwa jirani na shangazi yangu, nilikuwa naenda kuchungulia shangazi kama kuna mtu ameingia mle, naenda kumchungulia. Ndio tatizo hili. Baadaye nilikuta sikio linaanza kuchoma. Inaweza likawa ni tatizo lilianzia pale.
Nadhani mzee, Masikio chanzo chake ni hilo, kwamba wewe ulifika kwenye nyumba ile hawajapenda kabisa ule mji, wewe usikilize, walikuona. Sasa basi usiwe na shaka.
Nashukuru sana baba, nisaidie
Mzimu wa Govaravana, nashukuru kwa kuwahi kunitatulia tatizo hili la mzee huyu. Na waaga sasa mfike katika bahari ya Hindi, mkakae katika uzimu kwenu, mkatulie. Endapo nitakapopata shida tena nitawahitaji. Na waaga nendeni. Mzee, shuka kidogo ukae hapa.
Serena, Serena.
sije kurudia tena. Mungu anisaidie tu nipone.
Haya.
Asante sana.
Haya. Kaa hapo. Kaa tu hapo. Mzimu ya Govaravana ina faini yake. Endapo utakapopona masikio yako hayo,
Ndiyo,
ulete chochote.
nashukuru baba
Na masharti mengine ya kusikiza dawa hiyo inafanya kazi ni siku 2. Ukakae siku 2 bila kutoa kitambaa hicho cha masikioni,
kuliona tatizo langu hili mpaka umelitatua. Mungu akubariki sana,
unaweza ukaondoka.
asante sana.
Haya.
Karibu kijana.
Asante.
Kijana, kufika katika lango hili uogopi? Watu wengi wanasema kwamba mimi ni mchawi, na wakimwamini kabisa Yolanda kwamba ndiye mganga. Kijana,
Mimi nakuamini wewe na ndio maana nimekuja hapa na sio Yolanda, kwa sababu naamini wewe ndio unaweza ukatatua matatizo yangu. Kuna jambo nataka unitengenezee, na ikishindikana tumia hata uchawi.
nitumie uchawi? Kwani huyu kijana amekosea nini mpaka tutumie uchawi?
Nataka umweke mbali na dadangu. Nataka kae mbali na dadangu kabisa, simkumbuke hata kidogo. Alafu kingine, nataka dadangu kwa mbali anipende kimapenzi.
Hey!
Serena, mbona uko huku mwenyewe na tena umeondoka bila kuniaga? Umeniaibisha sana leo. Mbona upo hivyo? Nimekuuzi? Serena, sijazoea kukuona hivyo.
Kijana, kweli dada yako hakutaki wewe kimapenzi? Sawa, kwa kuwa ni kazi yangu nitaifanya.
Ndiyo, kwa sababu katika kijiji hiki hakuna mwanamke mzuri kama dadangu, na ndio maana nataka kuishi naye mimi.
Sawa, hilo ondoa shaka, kwa kuwa ni kazi yangu nitafanya jinsi ulivyoniambia. Sasa basi, mimi sikaagi peke yangu, nakaa na mizimu ambayo iko mbali na hapa. Acha niwaite waje. Ewe mzimu ya Govaravana, na waita katika kilinge changu hiki, popote pale mlipo, na wahitaji mara moja muwahi. Kuna kijana ana shida hapa, mje tusaidiane tatizo hilo. Naomba sana mara moja muwahi.
Nataka umtengeneze huyo kijana.
Ni nani ameruhusu chozi la thamani limiminika?
Nani anajaribu dhahabu yangu Serena? Niambie, nani anafanya mimi nilie machozi hivi?
Baby,
Mtaalamu, nimekuambia niangalizie Devi na sio samaki.
Kijana huyo, kijana ambaye unataka wewe tumfanye tumloge kiuchawi, huyo kijana sio wa kawaida. Huyo kijana sio wa kawaida. Kwa mimi ninavyofikiria, ninavyoona, huyo ni samaki.
Ah. Sasa hapo nishapata jibu.
Basi wewe usijali, nimeamini huyu kijana sio kijana wa kawaida. Sasa basi, yote ondoa shaka na usijali kwa hili, kwa kuonekana yeye ana nguvu. Nitakupa dawa ukatege mahala ambapo unapopenda kupita. Akivuka hiyo dawa bila kunaswa, ndio nitajua kwamba yule ni kiumbe wa aina gani. Halafu urudi mara moja. Umenisikia?
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Karibu.
Habari hapa nyumbani?
Salama.
Nimekuja tuzungumze kama ulivyoniambia.
Sawa, karibu ndani. Karibu Devi.
Asante Yolanda, nimekuja tuzungumze kama ulivyoniambia. Nataka kufahamu uliona nini kwa mke wangu?
Mimi niliona samaki. Hata wewe ninavyokuona ni samaki.
Yolanda, nawezaje mimi kuwa samaki hali ya kuwa natembea na miguu miwili na nina mikono? Wewe unawezaje kuniambia mimi ni samaki?
Devi, hata ukibisha ukweli utabaki pale pale. Nataka uniambie ukweli, wewe ni nani, ili nijue jinsi ya kukusaidia.
Devi, yaani Devi leo nilipanga kumuonesha na kukutambulisha, ameshaanza kukuuzi. Basi sawa, twende nyumbani, acha kulia, mimi nitaenda kuongea na Devi. Sawa
hapana, mimi siwezi kuondoka na wewe. Huwa napenda nikiwa na hasira nikae peke yangu msituni.
sawa, ngoja mimi nikaongee na Devi alafu nitakujia.
Devi, sasa ndo naanza. Nitahakikisha huna rafiki hata mmoja na unarudi kwangu.
Moyo wangu ukikuita,
Miaka imepita, lakini Upendo haujafa. Nilikuona kwenye ndoto za maji.
Nilikuona ukiogelea na mwanga wa mwezi, tukicheza juu ya mawimbi mepesi.
Nilikuita ukageuka, ukatabasamu, basi moyo wangu ukajua wewe ni wangu.